Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao, na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Siku ya 12, Zaburi 10. Mungu anayeona. Wazo kuu: Mungu hasahau wanyonge, bali huwaona, huwasikia na kuwatetea katika Yesu Kristo. Mstari wa kutafakari. Lakini wewe, e Mungu, unaona shida na huzuni, umekubali kuyapokea mkononi mwako. Mhanga anajisalimisha kwako, wewe ni msaada wa yatima. Zaburi 10 mstari wa 14. Katika kitabu cha Zaburi 10 mstari wa kwanza hadi 18 unasema hivi: Kwa nini, e Bwana, unasimama mbali? Kwa nini unajificha wakati wa shida? Katika kiburi chake mwovu hamtafuti Mungu. Katika mawazo yake yote hakuna nafasi ya Mungu. Njia zake daima hufanikiwa, hujivunia na amri zake ziko mbali naye. Huwacheka kwa dharau adui zake wote. Anajisemea mwenyewe, hakuna kitakachonitikisa. Daima nitakuwa na furaha, kamwe sitakuwa na shida. Kinywa chake kimejaa laana, uongo na vitisho. Shida na ubaya viko chini ya ulimi wake. Huvizia karibu na vijiji kutoka mafichoni, wanasa wasio na hatia akivizia wapitaji. Huvizia kama simba aliye mawindoni. Huvizia, huwakamata wanyonge na kuwaburuza katika wavu wake. Mateka wake hupondwa, huzimia, wanaanguka katika nguvu zake. Anajisemea mwenyewe, Mungu amesahau. Huficha uso wake na haoni kabisa. Inuka Bwana, inua mkono wako. Ee Mungu, usiwasahau wanyonge. Kwa nini mtu mwovu anamtukana Mungu? Kwa nini anajiambia mwenyewe, hata niita nitoe hesabu? Lakini wewe, e Mungu, unaona shida na huzuni, umekubali kuyapokea mkononi mwako. Mhanga anajisalimisha kwako, wewe ni msaada wa yatima. Vunja mkono wa mtu mwovu na mbaya, muite atoe hesabu ya maovu yake ambayo yasingejulikana. Bwana ni mfalme milele na milele, mataifa wataangamia wote nchini mwake. Unasikia, e Bwana, shauku ya wanaoonewa, wewe huwatia moyo na kusikiliza kilio chao, ukiwatetea yatima na walioonewa, ili mwanadamu ambaye ni udongo asiogopeshe tena. Mara kwa mara katika huduma zangu nimeongea na wanawake ambao wameteswa na watu wengine katika maisha yao. Nimesikia habari za wasichana walioletwa kwenye nyumba ya tajiri kufanya kazi ya kila siku. Wao hutakiwa kuanza kazi kabla haijafika alfajiri na kuifanya mpaka usiku. Pia mara kwa mara waume wa mabosi wao wangeanza kuwaudhi sana. Nyakati nyingine nimesikia habari za wanawake wengi wasiosaidiwa na waume zao kwa mahitaji yao ya kimwili na nyumbani. Tena nimeambiwa juu ya wengine waliopigwa na waume zao. Nimesikia habari za wanawake waliobakwa au kunajisiwa walipokuwa wasichana wadogo. Nimesikia habari za wasichana wasioruhusiwa kuendelea na shule kwa kuwa wazazi wao waliona ni bora kusomesha wavulana zao tu. Bali walisukumwa kupata wapenzi ambao wanaweza kuwapa mahitaji yao ya kimaisha badala ya mapenzi. Kwa huzuni, mambo haya hutendeka mara kwa mara. Kuna habari nyingi juu ya wanawake walioteswa na watu. Pengine wewe uliwahi kupita kipindi kigumu ulipoteswa na mtu mwingine, au pengine bado unateswa. Labda ulikuwa umemwomba Mungu akusaidie hapo, lakini bado unalingoja jibu lake. Pengine siku hizi umeanza kukata tamaa na kuwaza kwamba Mungu haijali hali yako. Pengine unaona kwamba watesi wako wanaendelea vizuri katika maisha yao, wakati wewe unaendelea kuteswa nao. Mpendwa, leo nataka kukuambia kuwa Mungu anakuona wewe na yote yanayokupata. Usichoke katika kuendelea kumsihi katika maombi yako na kumtegemea kukutendea. Mwandishi wa Zaburi aliona jinsi watu wabaya humdharau Mungu wakiwaza kwamba yeye hawaoni katika mabaya yao. Kama wewe umekata tamaa leo katika kuteswa na mtu mwingine, kumbuka mambo manne muhimu juu ya Mungu kutoka katika Zaburi hii. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu huona hali yako na matendo yote ya wanayokufanyia mabaya. Katika mstari wa 14, mwandishi ametambua kuwa Mungu huona mabaya na zaidi huyatwaa hayo yote mikononi mwake. Maana yake Mungu atafanya kwa niaba ya wanyonge. Atakutetea unapomkimbilia. Jambo la pili, Mungu husikia shauku zako na atakutia moyo kwa nguvu. Mungu anakujali wewe mpendwa. Usisitesite katika kumwendea na kumwambia shauku zako. Jambo la tatu, Mungu hutetea wanyonge, yatima na wanaoonewa. Mpendwa, leo usikate tamaa katika hali yako wala usiache kumkimbilia Mungu wako kwa imani na tumaini kila wakati. Jambo la nne, Yesu Kristo ni mtimizaji kwa kutetea wanyonge. Ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 16 hadi 29, utaona kwamba yeye alipozindua huduma yake duniani akaingia sinagogi kule Nazareti, nyumbani kwake kusoma maneno ya Agano la Kale. Akafungua kwenye kitabu cha nabii Isaya na kusoma hayo maneno. Sikiliza jinsi Yesu alivyojitambulisha. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaekea huru wanaoonewa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Baada ya kumaliza kusoma hayo, yeye alisema maneno haya: leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Baada ya kusema hayo yote, Wayahudi wa Nazareti, jamii yake Yesu, wakamtoa nje ya mji ili wamtupe chini ya ukingo wa kilima. Yesu hakuuawa nao siku ile. Lakini twajua kuna siku moja ya baadaye yeye alipanda kilima kingine, kilima cha Kalvari. Alikipanda na msalaba ili auawe kwa dhambi zetu. Dada yangu mpendwa, nina swali. Je, unafikiria kwamba huyu ambaye aliuawa kwa ajili yako atakujali wewe katika hali yako ya kuteswa sasa? Ndiyo, atafanya. Yesu hujali wanyonge. Tunapofunga hapa, zingatia maneno ya Waibrania 12 mstari wa kwanza ba hadi wa 3. Nasi tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa kwa ajili yetu. Basi na tumtazame sana Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba, bila kujali aibu ya huo msalaba, naye ameketi mkono wa kiume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Mtafakarini sana yeye aliyestahimili upinzani mkuu namna hii kutoka kwa watu wenye dhambi, ili kwamba msije mkachoka na kukata tamaa. Yesu alistahimili mateso makali kuliko yote uliowahi kuzoea. Dada, umwamini katika mateso yako, umkimbilie naye atakutia nguvu hapo ili usikate tamaa. Kumbuka wazo kuu la leo. Mungu hasahau wanyonge, bali huwaona, huwasikia na kuwatetea katika Yesu Kristo. Maombi ya leo. Baba yetu wa mbinguni, tunakuja kwako kuwaombea hao wanaosikiliza leo, hasa hao ambao wameteswa sana na mtu mwingine katika maisha yao. Mungu, naomba uwasaidie kila mmoja leo ambaye ametendewa au kutumiwa vibaya na wengine. Msaidie huyu kukuangalia wewe kwa tumaini na imani ya kuwa wewe ndiwe unayeweza kumwokoa katika hali yake. Yesu, tunajua kwamba unapenda wanaoteswa na umeelewa hali yao kwa kuwa wewe uliteswa vile vile na zaidi ili tukombolewe nawe. Tusaidie kukuamini na kukukimbilia zaidi katika mateso yetu. Tuonyeshe upendo na uweza wako katika maisha yetu. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.